أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa ya umri wa kuweza kufikia tena mwezi mtukufu kama huu, mwezi wa Ramadhani katika mwaka huu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, na tunamuomba kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitunyime matunda na fadhila za mwezi huu, kama ambavyo tunawaombea ndugu zetu wote ambao kila mwaka tumekuwa tukishiriki nao katika darasa kama hizi, tukijadiliana nao, wakiuliza maswali mbalimbali, lakini leo hii hatuko nao, wametangulia mbele ya haki, tumewasindikiza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu, kama ambavyo tunamuomba Mwenyezi Mungu vile vile atupe fursa ya umri wa kuweza kuifikia Ramadhani nyingine na nyingine na nyingine insha Allah. Katika hadithi ambayo tunapenda kuisoma kila mara siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni ile hadithi ya Mtume inayosema ashaqiyu man hurima ghufrana Allah fi hadha ash-shahr. Ashaqiyu, mpumbavu mjinga, ni yule ambaye hurima ghufranu Allah fi hadha ash-shahr, atakayepitikiwa na mwezi huu lakini akanyimwa maghfira ya Mwenyezi Mungu, yani akashindwa kuchuma katika mwezi huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah atakabal saumu zetu, lakini vile vile aifanye funga yetu ni chanzo na chimbuko la kuleta mabadiliko katika nafsi zetu. Tuwe ni wema ndani ya mwaka mzima kama ambavyo tunaweza kuwa wema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanye mama zetu na dada zetu na wanawake wa Kiislamu ambao wanajisitiri katika mwezi huu waweze kujisitiri katika mwaka mzima insha Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alete upendo, maingiliano mazuri, ukarimu, kusameheana kama ambavyo ndani ya mwezi huu tunalifanya jambo hilo insha Allah. Amina ya rabbal alamin. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutajaribu kuimurika Suratu Hud, miongoni mwa sura za Qur'ani maarufu na sura ambayo kama tutakavyoona ina masimulizi mengi ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na taban kuna hikma nyingi ya Mwenyezi Mungu kuleta masimulizi ya sampuli hiyo. Suratu Hud ni sura ambayo wengi katika mufassirin wanasema kwamba aya zake zote zimeshuka Maka, japo kwamba kuna baadhi ya mufassirin wanatoa baadhi ya aya na kusema kwamba hizo aya si za Maka bali ni za Madina. Lakini wengi katika mufassirin wanasema kwamba sura hii ni sura ya Maka. Na kuwa ni sura ya Maka maana yake ni kwamba sura hii imeshuka kabla ya hijra ya Mtume kuhama Maka kwenda Madina. Jambo hili tunalihimiza kila mara kwamba kuna umuhimu sana katika kuielewa Qur'ani, kujua kwamba aya unayoisoma au sura unayoisoma ni ya Maka au ni ya Madina. Si mujarradi tu wa jambo la kihistoria la kutamkwa, lakini kuifahamu sura kwamba imeshuka kabla ya hijra au baada ya hijra, kwa maana ya kwamba ni ya Maka au ni ya Madina, kunasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuielewa ile sura, kwa sababu maana yake ni kufahamu mazingira ya Waislamu walipokuwa Maka, mazingira ya wale waliowazunguka Waislamu katika mji wa Maka, na kwamba sura hiyo au aya hiyo ilishuka katika mazingira gani. Sasa yale mazingira yatakusaidia wewe vile vile kuifahamu aya au sura hiyo. Vile vile ikiwa ni upande wa Madina, kwa lugha nyingine, una nafasi ya kujipima vile vile wewe kwamba mazingira unayoishi wewe katika jamii yako yanafanana na mazingira ya Maka au yanafanana na mazingira ya Madina, kwa sababu aya za Maka na sura za Maka zinafanana na mazingira yake, vile vile za Madina. Sasa Muislamu wa leo, hapo ulipokuwa katika jamii unayoishi na nchi unayoishi, hali yako wewe kama Muislamu inafanana na hali ya Waislamu wakiwa Maka au inafanana na hali ya Waislamu wakiwa Madina? Hili ni jambo la msingi sana, na hasa tunapokuja kutekeleza sheria za Kiislamu. Na wewe unapokuwa unaishi mazingira ya Kimaka, lakini ukataka mambo yaende kimadina Madina, ndio pale unapoleta mgogoro, kwa sababu utawataka wasiokuwa wewe waende vile unavyotaka, wakati ambapo Waislamu wa Maka walikuwa wanyonge, wachache, wamezungukwa na maadui wengi wenye nguvu, nguvu za kijeshi, nguvu za kifedha. Kwa hivyo aya zilizoshuka zikafanana na mazingira yao. Lakini wale wa Madina walikuwa na nguvu wao, bali wana dola, na wengine wote waliowazunguka ikiwa ni Mayahudi na Manasara na wasiokuwa Mayahudi na Manasara, wote wakienda kupiga goti kwa Waislamu.
Wakirukuu mbele ya Waislamu, wakiomba amani na usalama kwa Waislamu. Sasa wewe jamii yako unaweza ukaipima katika sura kama hiyo. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kufahamu mambo haya, na kutokuelewa mambo haya kumefanya pakaibuka makundi ya watu ambayo pengine ni Waislamu wachache wanaoishi ndani ya jamii kubwa isiyokuwa ya Waislamu, lakini wanataka wale wengi waende Kiislamu, wakae Kiislamu, wakati ambapo mazingira hayo si mazingira halisi ya utekelezaji wa Uislamu. Sasa haya ni mambo ya kutizamwa sana pindi tunapozitizama aya au sura za Maka na aya au sura za Madina. Na ndiyo maana maulama wakasema masala ni kabla na baada ya hijra. Maana ya aya na sura za Maka ni kabla ya hijra, na maana ya sura au aya za Madina ni baada ya hijra, kwa sababu mazingira ya nyakati zile mbili yalikuwa yakitofautiana. Aya hii katika utaratibu ni aya ya 49 miongoni mwa utaratibu ulioshuka katika kushuka Qur'ani, kushuka zile aya zake kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali na kutoa miongozo kwa Mtume. Imeshuka mwaka wa 10 tangu Mtume apewe utume. Na mwaka wa 10 maana yake ni miaka mitatu kabla ya hijra ya Mtume. Miaka mitatu kabla ya Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Na ikifaa kusemwa kuhamishwa, kwa sababu alilazimika kuhama. Na haya ndiyo mazingira halisi yaliyokuwepo katika mji wa Maka. Bali imeshuka baada ya kifo cha Abu Talib na kifo cha Bibi Khadija al-Kubra alayha salam. Kwa hivyo utaona kwamba ni mazingira gani sura hii ilishuka, kwa sababu baada ya Banu Hashim, familia ya Mtume na waumini walioamini na yeye, kutengwa katika shamba la Abu Talib kwa kipindi kirefu na kuwekewa vikwazo vya kijamii kwamba yoyote katika watu wa Maka asiingiliane na wao. Vile vile vikwazo vya kiuchumi, yoyote katika watu wa Maka asiuze wala kununua kwao chochote. Paliingia kati baadhi ya watu pale wakaweza kuleta faraja, Waislamu wakatoka katika shamba la Abu Talib wakawa huru. Lakini miezi 6 tu kwa baadhi ya riwaya, baada tu ya kutoka katika shamba lile la Abu Talib, mzee Abu Talib alifariki. Kisha wakapishana muda mfupi, baadhi ya riwaya zinasema ndani ya mwezi, nyingine zinataja zaidi ya hapo kidogo, lakini ni ndani ya ule mwaka ule ule mwaka naye Bibi Khadija akafa. Mtume sallallahu alaihi wa ali akauita mwaka ule kwamba ni mwaka wa huzuni, Amul Huzni. Na sababu kubwa ni kwamba huyu Abu Talib, ami yake Mtume na baba yake aliyemlea, alikuwa ni nguzo kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuwa nguzo kwa sababu tu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa ana mali, bali alikuwa nguzo zaidi ya hapo kwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye jina katika jamii, mwenye heshima katika jamii. Na haya ni mambo ambayo yamo katika jamii zetu. Mwenye kauli, aliweza kumhami Bwana Mtume. Abu Talib ambaye ni ami yake Mtume ni ndugu yake na Abdullah baba yake Mtume, tena ni ndugu wa tumbo moja, baba na mama.
Japokuwa huyo Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Mtume, baadhi ya riwaya zinasema alikuwa na watoto 10, nyingine zinataja zaidi ya 10. Katika watoto waliokuwa nao ni Al-Harith, mmoja katika ami zake Mtume, mwingine ni Abu Lahab ambaye jina lake ni Abdul Uzza. Huyu vile vile ni ami yake Mtume, mtoto wa Abdul Muttalib. Lakini vile vile Al-Abbas anayefahamika mzee yule aliyebaki Makka mpaka katika fathu Makka, ambaye mwanaye ni Abdullah ibn Abbas. Huyu vile vile alikuwa ni ami yake Mtume, ambaye ni mtoto wa Abdul Muttalib ibn Hashim, ambaye alifahamika kwa jina la Shaibatul Hamdi. Wengine vile vile ni Hamza, ambaye Hamza umri wake ni umri wa Mtume, lakini alikuwa ni ami yake na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna mwingine akiitwa Zubair vile vile, na vile vile kuna wakina mama ambao walikuwa ni watoto wa Abdul Muttalib na ambao ni dada zake na baba yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ni Abdullah. Kwa hivyo kuna Al-Harith, kuna Al-Abbas, kuna Abu Talib mwenyewe, kuna vile vile Abdullah, kuna Abu Lahab, kuna Hamza, kuna Zubair, kuna wakina mama kama Safia, kuna Atiqa, kuna Umama na Barra. Sasa huyu Abu Talib ni katika ami zake Mtume ambaye hakuwa adui ya Mtume, bali zaidi ya hapo alikuwa mlinzi wa Mtume. Alipofariki, na mwaka huo huo yule mama tajiri, mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara wa kimataifa, ambaye Mtume alikuwa ni meneja wa shughuli zake za kibiashara, Bibi Khadija, kabla hajamuoa alifahamika katika mji wa Makka, tajiri mkubwa mwenye nafasi katika jamii, aliyekubali kutoa fedha na mali zake kwa ajili ya kuusimamisha Uislamu, na yeye akafariki. Haya ndiyo matukio yaliyotangulia kushuka kwa sura hii. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akashusha sura hii. Sasa haya mazingira yanakusaidia kuifahamu. Yanakusaidia kuifahamu kwa sababu utaona kuwa katika sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimliwaza Mtume. Kuna mambo mengi sana ya kumliwaza kutokana na hali hiyo. Ndiyo maana ndani ya sura hii utakuta kisa cha Hud alayhi salam, kisa cha Saleh alayhi salam, cha Ibrahim, cha Lut, cha Musa vile vile. Kwa nini visa vya mitume na manabii wote hawa? Moja katika hikma ni kama vile anavyosema Mungu katika Qur'ani, linuthabbita bihi fuadak wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, kwamba lengo ni mtume kusikia masimulizi ya wenzake waliotangulia, walipitia katika hali gani, walipatwa na misukosuko gani, waliweza kusubiri kwa kadri gani, na hatimaye walifaulu vipi. Unapokuwa wewe una matatizo yamekusibu, kisha ukaenda kuyazungumza kwa rafiki yako, rafiki yako na yeye akakueleza tatizo kama hilo hilo au mfano wa tatizo hilo, lakini akakusimulia na fulani na fulani na fulani, ukafikia mahala ukaona kuwa ni hali ya kawaida, kumbe si wewe peke yako. Lile hujenga faraja, hujenga utulivu wa nafsi.
Ndio maana tunaambiwa mara nyingi kwamba ni vizuri kutembelea katika hospitali zetu, kuzuru wagonjwa, kwa sababu pengine unalalamika maradhi fulani yanakusumbua, lakini unapokwenda hospitali ukitoka unapata faraja, bali unasema alhamdulillah, kwa sababu wale utakaowakuta pengine wengi umewazidi wewe, una nafuu, hali yao ni ya kuombewa, wewe kila anayekuona anakuona ni mzima. Na ndio Mtume akasema usitizame aliyekuwa juu yako, mtizame aliyekuwa chini yako, ndio utakapojua neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo binadamu anaposikia matatizo ya watu yanayofanana na ya kwake, anapata faraja, anapata utulivu. Kwa hivyo Mungu akasimulia habari za Hud, habari za Nuh, habari za Ibrahim, habari za Saleh, habari za Musa alayhi salam, wamepitia katika changamoto gani? Sasa huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mji wa Maka bila shaka amepatwa na matatizo, katengwa na jamii, bali katengwa na watu wake wa karibu. Ndio maana tukasema Abu Lahabi mwenyewe ni ami yake. Yule Abu Lahabi sio tu kamkanusha, bali akaanzisha mapambano dhidi yake. Sasa misukosuko alioipata mpaka watu wakakaa vikao, wakaamua sasa wamuue, akahama mji. Lakini je, Hudi hajapata misukosuko? Je, Musa alayhi salamu hajapata misukosuko iliyomfanya akimbie mpaka mji wake? Saleh alayhi salam hakupatwa na misukosuko? Ibrahim aliyebaki pekee katika jamii hakupata yoyote wa kumwamini ila Lut. Haikuwa ni misukosuko? Angalau wewe Muhammad una watu wachache wamekupokea. Yale yote yalikuwa ni kumliwaza Bwana Mtume, tasliyatu Rasulillah, kumpa kiliwazo ili afikie mahala awe kama Qur'ani inavyosema, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, kwamba tunakusimulia habari za mitume waliotangulia ili tukuimarishe moyo wako, kifua chako. Kwa hivyo ni maliwazo, lakini vile vile yalimtia nguvu sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali katika kuyaendea yale anayoamrishwa na Mwenyezi Mungu na kufikisha tablighi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alipata misukosuko bila shaka kiasi cha kusema kwamba hajapata kuudhiwa nabii yoyote yule kama nilivyoudhiwa mimi. Na kwa bahati mbaya, unapopata misukosuko kwa watu wa nje, ile misukosuko inakuwa na ahueni, kwa sababu tangu hapo hautarajii kwao kheri. Ni adui akikufanyia vituko si ajabu, kwa sababu tangu awali unatarajia hilo. Lakini ile misukosuko inapokuwa ndani ya watu wako huwa inaumiza zaidi. Na nyinyi nyote mnasoma historia, mnasikiliza mawaidha. Mtume amepata kero nyingi. Fikia mahala katika mambo ambayo unaweza ukayaona ni madogo, lakini inafikia mahala mpaka mtu anaweza kumwelekea Mtume na kusema kwamba bwana huyu akifa tutaoa wake zake. Unaweza ukaona ni jambo dogo tu, lakini imagine kwamba wewe una rafiki yako ikawa kazi yake ni kusema vile maskhara, yuko serious kwamba bwana huyu akiondoka bwana tutaoa wake zake. Nadhani urafiki utaishia siku hiyo hiyo, kwamba bwana huyu hana kheri na wewe. Sasa Mtume alipata misukosuko ndani ya watu wake vile vile, na hasa alipokuwa katika mji wa Madina, na hasa palipoibuka wanafiki.
Watu walioishi na Mtume lakini hawakuwa kwa ajili ya maslahi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo Mtume ilikuwa lazima kama wenzake waliotangulia apate misukosuko, kwa sababu kaleta mageuzi kwenye jamii, na Mungu anataka kumwambia kwamba kabla yako kina Talut na wengine walikuwa wachache, lakini waliweza kumshinda Jaluti. Kwa hivyo wewe usitishiwe na hii hali ya kwamba nyie hapa Maka wachache, pia unaweza ukashinda. Na Mungu akamuonyesha ushindi katika vita vya kwanza kabisa. Na mufassiruna wanasema kwamba idadi ya Waislamu waliopambana na maadui zao katika vita vya Badri ilikuwa sawasawa na idadi ya wafuasi wa Talut waliotoka kupambana na Jaluti, ikiwa Daud alayhi salam ni mmoja katika askari katika jeshi la Talut. Na ndipo Mungu akasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, ni makundi mangapi machache madogo yaliyoweza kushinda makundi makubwa yenye watu wengi, lakini kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu akaweka masharti ya ushindi kwamba utaendelea kushinda na mtaendelea kushinda na Waislamu wataendelea kushinda ila yaumil qiyama, hata kama ni wachache, ikiwa watafuata masharti hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema in tasbiru watattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin min almalaikati musawimin, kwamba nyie mmeshinda katika vita vya Badri mkiwa wachache 310 na wenzenu ni zaidi ya 1000. Ahadi ya Mungu ikawa ni kwamba ikiwa mtasubiri mkawa na subra, subra ni silaha, watattaqu, na mkamcha Mwenyezi Mungu, wayatukum min faurihim hadha, wakakujieni katika vita vingine sasa, yumdidkum rabbukum, atakutieni nguvu Mola wenu mlezi, bi khamsati alafin min almalaikati musawimin, atawatieni nguvu na malaika 5,000 ambao wana alama. Mufassirina wanasema vilemba. Hizi ni katika mbinu ambazo Mwenyezi Mungu anakupeni nyie waumini, hata kama mko wachache, ili muweze kushinda. Mbinu nyingine ni kama vile Mwenyezi Mungu kuwaonesha makafiri katika macho yao, kuwaonyesha kuwa idadi ya Waislamu ni kubwa kuliko wao mara mbili. Kisaikolojia inawavunja nguvu. Mkiingia katika vita mnawaona wenzenu ni wengi kuliko nyie mara mbili, ili hali ni wachache. Na baadhi ya mufassirina wanasema la, ilikuwa malaika katika sura za binadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatia nusra yake kwa yule mwenye subra na yule mwenye uchamungu. Haijalishi kwamba idadi ya wale wacha Mungu na wenye subra ni wengi au ni wachache. Na Waislamu walipokosa subra walishindwa. Ndio haya tunayosema kila mara, walipoambiwa msiondoke hapo, hata kama mkiona tumeshinda. Vita vya Uhud Waislamu walishinda, lakini walipokosea tu, takwa ikapotea, subra ikatoweka, mambo yalibadilika ghafla, wakashindwa wao. Kwa hivyo aliyeshindwa ni yule aliyekosa subra na uchamungu. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi akashinda kwa sababu kauli yake ilipokataliwa, wale waliokwenda kinyume na kauli yake wakapata adhabu ile walioipata. Sasa Mtume alipingwa, na wewe unapotaka kuipeleka haki na kutangaza jambo la haki, tarajia kupingwa.
Na silaha zako ziwe ni silaha zile za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, uchamungu, subra, vyote hivi ni silaha katika kujalia ushindi kwa mwenye kupigania haki. Hata kama uko mmoja tu ndani ya familia, lakini wanakujua kwa misimamo yako, utakuwa tishio katika macho yao. Wanafahamu kwamba wewe unapinga mambo ya ngoma na muziki katika ndoa au harusi ya mtu wa familia, basi vile vikao wakikaa hawakuhusishi na hawataki ujue, kwa sababu wanakuona ukiingia tu utakuwa mpinzani. Kwa hivyo hata kama ni kijana wa mwisho mdogo katika familia ile, ili nakujengea heiba na heshima kwao, kwa sababu unakemea, umesimamia haki. Kwa hivyo utakuwa ni tishio. Sasa hawa wakisema dhidi ya Mtume, ajaala al-alihata ilahan wahida, vipi huyu bwana ametaka kuifanya miungu yote kuwa ndio Mungu mmoja tu? Haiwezekani. Hili ni jambo la ajabu sana. Mungu akasema inna hadha la shay'un ujabun, hakika hili ni jambo la ajabu sana. Kina Allata wal Uzza wal Manat, miungu wakubwa, kisha wale wadogo wadogo ambao ni zaidi ya 360 wote wamefanywa kuwa ni Mungu mmoja. Kisha Mtume asipingwe kwa hayo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa ali alipingwa sana, lakini kinachohitajika ni kitu kimoja, al-istiqama, kuwa na msimamo katika yale ambayo unayaamini. Katika riwaya zinazopokelewa kuhusu sura hii baina ya mufassirina wote ni ile riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ala Muhammad, aliyosema shayyabatni suratu Hud, Suratu Hud imenitia uzee, imenitoa mvi. Hii ni riwaya maarufu ya Mtume kuhusu sura hii, lakini vitabu vimepokea riwaya hii, imo katika tafsir ya Nuru Thaqalain na vile vile Zubdatul Bayani, isipokuwa kuna riwaya nyingine vile vile inataja zaidi ya surati Hud. Riwaya hii inasema kwamba Mtume amesema shayyabatni suratu Hud wal Waqi'a, ile idha waqa'atil alwaqi'a, zimenitia mvi mimi sura hizi mbili, suratu Hud na suratul Waqi'a. Riwaya hii ipo katika tafsiri ya Majma'ul Bayan, lakini vile vile katika Wasail Shia. Riwaya nyingine inasema kwamba Mtume mbali na sura hizo mbili alisema hivi, shayyabatni surati Hud wal Waqi'a, zimenitia mvi mimi, zimenizeesha suratu Hud na suratul Waqi'a wal Mursalat wa suratul Naba, yani amma yatasaalun, suratul Naba wa suratul Takwir wa ghayruha. Hizi ni sura ambazo amezitaja Mtume kwamba zimemtia mvi. Lakini maana ya kutiwa mvi ni kinaya ya kuelezea uzito wa zile sura. Inawezekana kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam si kwamba alionekana ana mvi nyingi na mvi zile zikawa zimetokana na sura hizi, hapana, bali ni msemo unaosemwa kuashiria uzito na ukubwa wa jambo. Sasa Ibn Abbas akija kueleza kwamba kwa nini Mtume akasema namna hiyo, akatamka maneno hayo hasa kuhusu surati Hud, Ibn Abbas anasema kwamba yaqulu annahu ma nazala ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ayatun kana ashadda alayhi wala ashaqqa min ayatin fastaqim kama umirt wa man taba au wa man taba ma'aka. Ibn Abbas anasema kwamba haijawahi Kumshukia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aya ambayo aya hiyo ni nzito na yenye tabu sana, kama aya isemayo fastaqim kama umirta waman taba ma'ak. Istaqim, tunaweza tukasema maana yake ni kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa wewe pamoja na waliotubu na wewe. Lakini neno fastaqim tumelizungumza mara nyingi sana tunapokuja kuzungumza maana ya as-siratul mustaqim. Fastaqim kama umirta, alqawamun, aqimis salata, kutubun qayyima. Hili neno arrijalu qawamun, hili neno lina maana ya kuweka kitu au mambo sawa sawa. Fastaqim, kaa sawa sawa kama ulivyoamrishwa. Yani maisha yako yaende sambamba na maamrisho na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana fastaqim kama umirta. Kwa maana nyingine ni kwamba ishi ndani, kama wanavyosema katika lugha ya kisasa, ishi ndani ya maneno ya Mungu katika maisha yako wewe na wale waliotubia na wewe. Haya maneno Mtume anasema kupitia Ibn Abbas ni maneno mazito yaliyomfanya Mtume aseme kwamba Suratu HUD imenitia mvi. Kwa hivyo kuwa Muislamu ni jambo rahisi, lakini kusimamia Uislamu ni jambo zito sana. Hili ndilo ambalo linalotakiwa katika sura hii. Somu ya Ramadhani ni moja tu katika nyenzo za kukufanya usimamie yale ya Kiislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuichukue kama risala ya sura hii, tuichukulie kama ujumbe wa sura hii. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka, kaa sawa sawa katika mstari kama ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Chukua yote yale mafunzo ya Mungu yawe ni muongozo wako kama ulivyoamrishwa na Mungu, wewe na wenzako. Hii ni risala nzito sana, kwa sababu sisi sote tunafahamu kwamba kuna wakati tunaingia katika ibada, kuna wakati tunatoka katika ibada, kuna wakati tunasengenya, ni jambo la kawaida, kuna wakati tunatizama vya haramu, ni jambo la kawaida, kuna wakati tunasikiliza umbea na mambo ya fitna. Hivi vyote tunavifanya, na wakati huo huo tunautaka uumini, yani kuwa sisi ni waumini. Kwa hivyo istiqama ni msimamo wa kufuata yale maamrisho ya Mungu na usitoke katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si jambo jepesi. Hili ndilo lililomtia uzito Bwana Mtume kufikia kutamka maneno hayo, fastaqim kama umirta. Katika sura hii utaona Mwenyezi Mungu vile vile anataja masala ya siku ya Kiyama na yale matukio yatakayotokea siku ya Kiyama, lakini anataja habari za wale waliotangulia kabla ya mtume na kabla ya umma wake. Utaona namna ambavyo tutajifunza wale waliosimama dhidi ya ufisadi na uharibifu katika mitume wa Mwenyezi Mungu na walikabiliana na mambo gani. Haya ndiyo mambo ambayo tunayaelekea katika sura hii. Lakini vile vile katika fadhila zilizosemwa juu ya sura hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad, anasema kama alivyonukuliwa katika Tafsirul Burhan, anasema man qaraa hadhihi surata, yoyote mwenye kuisoma sura hii, Suratu HUD, u'tiya min al-ajri wathawabi, atapewa katika ujira na thawabu, Biadadi man saddaqa Hudan wal anbiya alayhimus salam, atapewa ujira na thawabu kwa idadi ya kila aliyemkubali Hud alayhi salam na mitume wengine, yani idadi ya waumini wote waliowahi kuamini mitume ya Mwenyezi Mungu, atapewa thawabu kwa idadi yao. Lakini zaidi ya hapo, waman kadhaba bihim, atapewa vile vile thawabu kwa idadi ya kila aliyewakadhibisha hao mitume. Kwa hiyo wale waliowakubali na wale waliowakataa, utapata thawabu kwa idadi yao. Wakana yauma alqiyamati, na atakuwa siku ya kiyama mtu huyo fi darajati shuhada, katika daraja ya mashahidi. Si tunafahamu mashahidi wako pamoja na mitume kwa mujibu wa aya ya Qur'an. Kwa hivyo daraja ya mashahidi ni daraja ya mitume, watakuwa pamoja na mitume. Yaani siku ya kiyama kuna watu watakuwa na daraja ya mitume, na milango iko wazi kwamba wewe pia unaweza ukawa katika daraja ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, inawezekana. Na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mimi na yule atakayemlea atakayemtunza yatima tutakuwa sawa sawa siku ya kiyama. Yani akanyoshea vidole vyake viwili hivi kwamba tutakuwa katika daraja moja. Na mashahidi vile vile wako katika daraja ya mitume. Sasa mwenye kusoma sura hii, surati Hud, atapata daraja hiyo, lakini wahusiba hisaban yasira, hisabu yake siku ya kiyama itakuwa ni hisabu nyepesi, mahakama yake haitokuwa nzito. Hakimu Mwenyezi Mungu ikifikia zamu yake, basi jambo lake litakwisha, shauri lake litakwisha mara moja. Hisaban yasira, sio hisabu nzito. Tunaposoma hadithi hizi, na ni nyingi sana tunazisoma, hazina mujarradi wa kukaa ukasoma dakika 20, nusu saa ukamaliza surati Hud, basi unapata yote haya. Kusoma ni wasila tu na njia ya kuelekea katika utekelezaji. Kwa hivyo makusudio ni kwamba isome sura hii, ifahamu sura hii, ifuate sura hii, utapata daraja hilo. La sivyo Uislamu itakuwa ni dini nyepesi tu. Ukisoma sura hii tayari wewe katika mashahidi, ukisoma hii tayari wewe ni katika watu fulani. Na mfano wa riwaya hizi zimo katika sura nyingi za Qur'an. Kwa hivyo maulamai wamesema kwamba maana yake ni kuzisoma ukazifahamu, kisha ukaishi ndani ya sura au aya hizo. Kwa hiyo Mungu akitupa taufik katika aya hizi tutakazozisoma ndani ya sura hizi, kila mmoja ajipime, ajaribu kwanza kuona namna gani anaweza kutekeleza yale tutakayoyasoma, kuanzia yule mzungumzaji, ili angalau kusoma kwetu pamoja kutuingize katika haya makundi ambayo yametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Imam Sadiq katika riwaya yake anazungumza kwamba yoyote mwenye kuandika sura hii, wakati ule wakiandika sura, kwa sababu ilikuwa hakuna viwanda vya kuweza kuchapa, kwa hivyo ilikuwa mtu akae aandike sura. Basi Imam Sadiq akasema yoyote mwenye kuiandika sura hii kisha akaichukua akawa nayo kama sehemu ya kitabu chake msahafu, anasema kwamba a'tahu Allahu quwwatan wa nasran, Mwenyezi Mungu atampa nguvu na ushindi katika yale anayoyapigania taban ya haki, mujarradi tu wa kuihifadhi katika maandishi. Vile vile atampa ushindi kwa yoyote atakayepigana naye vita, hata kama watakuwa ni watu 100. Waman harabahu, anasema waman harabahu mi'atu rajulin lantasara alaihim wa ghalabahum wa insaha bihim inhazamu, hata kama watu 100 watapambana naye basi atawashinda, na lau akitoa sauti tu watashindwa. Na kutoa sauti maana yake ni kusema kwamba wanapokusanyika kwa ajili ya batil, kisha na wewe ukatoa kauli yako, ile kauli yako itakuwa na nguvu ya kuweza kuwashinda. Haya ni maneno ya al-Imamu As-Sadiq alayhi salam. Kisha wa kullu man raahu yakhafu minhu, na yeyote katika maadui atakayemuona ataingiwa na hofu. Kwa hivyo sura hii ni ulinzi vile vile kwa mtu, lakini isomwe, ifahamike, ifuatwe. Haya ni maneno ya Mtume na maneno ya mjukuu wa Mtume al-Imamu As-Sadiq alayhi salam. Salli ala Muhammad. Sasa tuna dakika chache kiasi kama dakika 3 hivi tuweze kumaliza darasa yetu. Kwa hivyo kilichobaki sasa katika darasa yetu baada ya utangulizi huu mrefu ni kuingia ndani ya sura hii, Surat Hud, ambayo ukiitizama kwa wale waliofungua Qur'ani utaiona imeanza kwa alhurufu almuqatta'a, alif lam ra, alif lam na ra, na taban zinatakiwa zisomeke hivyo, alif lam ra, na ndio usomaji wa Qur'an, sio alifu lam ra. Kwa hivyo ni alifu kweli na ni lam kweli na ni ra, lakini hakuna anayekuja kuisoma Qur'ani akasema alifu lamun na raun. Na tumezungumza mara nyingi hikma ya kuwepo hizi hurufu almuqatta, hizi alfabeti za lugha ya Kiarabu katika vianzilio vya baadhi ya sura za Qur'an. Baadhi wamezoea kusema kwamba Allahu a'lamu bimuradiha, akifikia katika herufi hizi anatosheka kusema Mungu anajua muradi wake, yani makusudio yake, kisha anaendelea. Lakini wengi katika ulamai wanapinga kutafsiri herufi hizo kwa mtazamo huo, kwa sababu ikiwa Qur'ani ni risala ya Mungu kuelekea binadamu, haiwezekani kuleta vitu ambavyo hajui muradi wake ila yeye peke yake. Yani kuna hikma gani hiyo barua ambayo siwezi kuisoma nikaelewa, kisha wananiandikia barua hiyo? Kwa hivyo lazima pawepo na maana, lazima pawepo na risala, lazima pawepo na ujumbe katika hizo. Na hasa kwa wale wanaosoma Qur'ani, mnapofungua Qur'ani mtagundua kwamba baadhi ya maeneo hizi herufi ni sehemu katika aya kama hapa, lakini katika sura nyingine ni aya kamili. Yasin ni aya, yani hizi hurufu almuqatta'a baadhi ya maeneo ni aya na baadhi ya maeneo ni sehemu katika aya, kama tunavyoona katika surati Hud. Kisha hiyo aya au hiyo sehemu katika aya iwe ni Mungu tu ndo anayejua muradi wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume katika Qur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, si tumekushushia wewe Muhammad Qur'ani ili uwabainishie watu yale walioshushiwa. Sasa hii ni Qur'ani, si Qur'ani? Ni Qur'ani. Mtume alibainisha, hakubainisha? Ukisema hakubainisha, maanake hakufanya wajibu wake kama aya ya Qur'ani inavyosema. Na yeye Mtume mara nyingi alikuwa akisema jambo akiwauliza masahaba, hal ballaght, je, nimefikisha? Masahaba wakijibu wakisema Allahumma qad balaghta, umefikisha. Mtume anasema Allahumma shhad anni qad ballaghtu, ewe Mwenyezi Mungu shuhudia kwamba mimi nimefikisha ujumbe.
Sasa kama mtume wadhifa wake, jukumu lake ni kubainisha Qur'ani, na hizi alhurufu almuqatta'a ni Qur'ani, ni Qur'ani. Huwezi ukagusa bila udhu, huwezi ukaichukua alif lam ra ukaingia nayo chooni, kwa sababu ni Qur'ani na wadhifa wa mtume ni ule. Bali sisi tunafahamu kama tulivyosema mara nyingi, hata maneno ya Firauni yanayokanushwa na Mungu kwamba Firauni akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu wenu aliyetukuka. Haya ni maneno ya Firauni, lakini ni Qur'ani, si Qur'ani. Kwa hivyo inafaa uguse useme haya ya Firauni haya, na haya Mungu mwenyewe hayapendi, haifai. Ni Qur'ani na haijuzu kuingia nayo chooni, kwa sababu Mungu alipoifanya ni Qur'ani ni kwa sababu kuna mafunzo ndani yake. Taban, na Firauni mwenyewe hakusema kwa Kiarabu. Kwa hivyo Mungu ndio kanukuu kwa lugha ya Kiarabu ili tuweze kujifunza. Sasa haya ni maneno ya Mungu katika kitabu cha Mungu, anamnukuu Firaun ili sisi tuweze kupata mafunzo kutokana na maneno hayo. Kwa hivyo tukubaliane kwamba zina maana. Katika darasa yetu ijayo insha Allah tutaanza katika hizi hurufu almuqatta'a ili tuweze kuendelea katika aya nyingine za Qur'ani katika surati Hud zitakazobaki insha Allah. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyut.